Enzi yako. Harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Oh Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zinanifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kutuweza kutufikisha siku ya leo na kuweza kuongea maneno ya Mungu. Lakini cha zaidi sana napenda kumshukuru Mchungaji Huruma Nkone, Mchungaji Joyce Nkone, viongozi wasaidizi na uongozi wote wa kanisa kwa kuniwezesha na kuniruhusu siku ya leo, asubuhi ya leo ya Morning Glory niweze kuongea na nyinyi maneno ya Mungu. Basi tutaenda kumkaribisha Roho Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi tutakapoenda kujifunza haya maneno, yakapate kuwa ikalete kuleta afya ndani ya mioyo yetu na tuweze tukapata kutenda yale mambo ambayo Mungu anataka sisi tuyatende. Tumuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa rehema zako nyingi ambazo ziko katika maisha yetu. Tunasema asante kwa neema yako na upendo wako kwetu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anazidi kutenda kazi ndani yetu na Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha kuyajua yote. Tazama tunapoenda kuongea maneno ya Mungu, naomba uwe pamoja nasi wala usituache. Ukazidi kutufundisha tukapate kuyajua yale atupasayo kuyatenda na hatimaye tukapate kwenda mbinguni. Sasa na neno lako tutaenda, watu wale kwa watakatifu ndio wataweza kufika mbinguni. Asante Jehova kwa sababu utazidi kutulinda na tutaishi maisha ya kukupendeza wewe. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu katika mwezi huu wa 9 tumekuwa na msisitizo wa maombi kama kanisa la VCCT, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba imetokea tuko katika mfungo kama kanisa la TAG ambalo tunaombea kanisa kwa ujumla. Siku ya leo tutaenda kuongea somo ambalo linasema maombi yanayojibiwa. Maombi yanayojibiwa. Mara nyingi watu tunaomba na mara nyingi tunakuwa tunalalamika Mungu asikii maombi yetu. Labda Mungu, tunakuwa na maswali mengi katika maisha yetu. Lakini kuweka kama tunavyojua kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Na tunavyoongea swala la mawasiliano lazima kuwe na two way Two way traffic, kwamba kuna mtu anaongea na anategemea kupata majibu. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunamwomba Mungu? Mungu ndio kila kitu kwetu. Pasipo Mungu sisi hatuwezi lolote. Maombi ndio nguvu zetu, maombi ndio silaha yetu, maombi ndio ulinzi, maombi ndio dawa. Kama Mkristo na maisha ya Mkristo, maombi ndio kila kitu katika maisha yetu. Tunaona mistari mingi katika Biblia inavyosema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaniona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hata sehemu nyingine anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Pia anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Haya maneno yote yanatu encourage kwamba tunatakiwa tuombe. Mungu yu karibu. Kweli Mungu yuko karibu. Je, kwa nini Mungu asikii maombi yetu? Maybe kwa nini Mungu tunamfikiria asikii maombi yetu? Kwa nini sometimes tunapeleka maombi yetu tukiwa na mashaka? Lakini siku ya leo tutaenda kuzungumza kanuni chache ambazo zinaweza kufanya maombi yetu kujibiwa au kutokujibiwa. Kanuni ya kwanza ambayo tunaenda kuizungumzia mahali hapa, dhambi. Dhambi zile za sirini. Yamkini sisi tunaonekana ni Wakristo, tunatenda mema, tunaonekana mbele za watu hatuibi, hatuui, hatujaua, yani kila kitu tuko perfect, lakini ndani ya mioyo yetu Mungu ndiye anayechunguza mioyo yetu. Zaburi 66 mstari wa 18 anasema, kama ningeliwaza moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kwa hiyo tunajua kwamba pamoja na kwamba kwa nje tunaonekana ni watakatifu, pamoja tunaonekana kwa nje kwamba tuna yule mtu ni Mkristo halisi, lakini kuna zile dhambi za sirini ambazo Mungu mwenyewe ndio anayezijua. Unaweza kuona mimi Tuzie, mimi dada ambaye ninampenda Mungu, lakini kumbe ndani yangu, ndani ya moyo wangu nina chuki, nina hasira mbele kwa wenzangu, nina dhambi zile ambazo tunazificha. Mchungaji wetu hawezi kuziona, ndugu yangu wa karibu hawezi kuona, lakini je, tunaweza kumficha Mungu? Hatuwezi kumficha Mungu. Na kama vile tunajua maombi ni mawasiliano kati yetu na Mungu, kati ya Mungu na sisi. Mungu tunajua ni mtakatifu. Mungu hapendi dhambi. Mungu huchunguza mioyo yetu. Anajua mioyo yetu jinsi ilivyo. Mungu pekee ndo anayejua kwamba kwa nje naonekana msafi, je, kwa ndani huyu mtu kweli hafanyi mapenzi yangu? Kwa hiyo Mungu atusaidie pale tunapoenda kuomba, zile dhambi za sirini Roho Mtakatifu aziweze kuzifichua. Tunamwazia nini Mungu? Tunamwazia nini jirani yetu? Kuna dhambi gani ambazo tunazificha watu hawawezi kujua? Nikiwa mbele za watu na akti tofauti, lakini ndani deep inside najua kwamba mimi halisi ni nani. Nikiona watu wenzangu wanafanikiwa na wachukia, Mungu mwenyewe anajua kabisa huyu mtu ni mtu wa aina gani. Amen. Jambo jingine ambalo naweza kusema linatoka katika waraka kwanza wa Yohana 3:22 mpaka 23. Kanuni nyingine ambayo Mungu husikia maombi kwa wale wanaoshika amri zake. Amen. Amri za Mungu. Waraka kwanza wa Yohana ambao lilosema, anasema na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri zake, kwamba tukiamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotuamri. Kwa hiyo basi tunaweza kuona kama tujaweza kushika amri za Mungu, ni dhahiri kwamba maombi yetu kujibiwa itakuwa ni sio kabisa, hayataweza kuwa najibiwa. Sawa sana hili neno anasema, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa tumezishika amri zake. Kwa kuna condition hapo. Kama tumezishika amri za Mungu, lolote tutakaloliomba tunalipokea kwake. Na amri zenyewe ni zipi? Amri hizi ni kwamba tunaliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Jambo jingine ambalo huweza kusababisha maombi yetu yakajibiwa kwa haraka au kutokujibiwa kwa haraka, tunapokuwa na dhamira potofu. Mungu asikii maombi yenye dhamira potofu. Tunaenda mbele za Mungu, lakini tunajua tunamuomba kitu tunachokiomba si mapenzi ya Mungu. Kwa hilo litakuwa tu ni bure. Yakobo 4:3 nasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kuna jinsi tunavyoomba, tunaomba vibaya. Na Mungu from beginning, kama nilivyosema mara kwanza, Mungu anaangalia moyo. Anauchunguza moyo kabisa, huyu kama anakiomba hichi ni kwa sababu gani? Kwa kweli Mungu atusaidie. Aangalie mioyo yetu, dhamira zetu. Jambo lingine, kanuni nyingine ambayo tunaweza kuzungumza kwamba mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, tunasema tumeagizwa kuomba sawa sawa na mapenzi yake na sio mapenzi yetu. Bwana Yesu alipokuwa pale Getsemani akiomba, akasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, si kwa ajili yangu ila ni kwa ajili ya mapenzi yako. Kwa hiyo inaonekana kabisa sisi kama wanadamu mapenzi yetu yanaweza kuwa ni tofauti kabisa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia tukiona katika waraka kwanza wa Yohana 5:14 mpaka 15 anasema, na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kwamba twajua atusikia tunacho chochote, na kama twajua atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Mapenzi ya Mungu ndio kila kitu. Kujua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu. Hayo yanaleta majibu maombi yanayojibiwa kwa haraka. Katika kanuni nyingine ya tano ambayo naweza kaizungumzia hapa, kuomba kwa imani. Biblia inatuambia katika Marko 11:22 mpaka 24. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yoyote utakaouambia mlima huu ng'oka, utupe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametokea, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yote muombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Imani ni kuwa nayo hakika ya mambo yatarajiwayo. Mara nyingi watu wa Mungu tunasahau kitu. Tunaomba alafu tunaona kama vile Mungu kweli anasikia. Kunakuwa na sintofahamu ndani ya mioyo yetu. Tunapoomba tunapaswa kuomba kwa imani. Kwa hiyo kutokuamini ni moja kikwazo cha kutokujibiwa maombi yetu. Mungu katuambia, Yesu mwenyewe katuambia, tukiwa na imani kama punje ya haradali, bado inawezekana mambo mengi yatokee katika maisha yetu ni kwa sababu tu ya imani haba.
Kanuni nyingine ambayo tunaweza kuizungumzia asubuhi ya leo ni kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu huruhusu maombi kusikiwa. Tunaweza kuona katika Yohana 15 mstari wa 7 nasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba huwezi kusema unamwomba Mungu ambaye hauna mahusiano mazuri na yeye. Ni sawa tu na rafiki wa kawaida. Tunapokuwa na rafiki kuna ule unapata confidence ya kuweza kuelezea zile issue zako. Ni tofauti na mtu ambaye hujamzoea. Mtu ukiwa karibu naye anakujua A to Z. Anajua huyu sasa hivi hata anapitia nini, huyu anafanya nini. Na hata unapozungumza naye, unapomweka Mungu kama mtu wako wa karibu, ni dhahiri anajua kabisa huyu anasema na shida ya kitu hichi. Mungu anamjibu. Anakujibu, anajua kabisa kweli hii ni kweli, huyu mtu nimezoeana naye, namfahamu, hapa amekwama, anahitaji msaada. Mungu atusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Je, tunapata nafasi ya kuomba? Je, tunapata muda wa kusali? Au ni pale tu tunapokuwa na shida ndio tunakimbilia madhabahuni na kulia? Biblia inatuambia Yesu ni rafiki yetu. Je, kweli Yesu ni rafiki kwako? Je, amekuwa best friend wako? Jichunguze tu, kama yule rafiki yangu wa karibu, jinsi ninavyoweza kuongea naye, kama yule mzazi wangu, yule ambaye naweza nikaleta siri zangu zote, jinsi ninavyoweza kuongea naye, mtu wangu wa karibu wa kibinadamu ninavyoongea naye. Je, ni sawa sawa na vile tunavyoongea na Mungu? Au tunapopata shida tunakimbilia kwa watu na kulalamika na kulia, lakini Mungu hajui, Mungu hatumwambii. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie kwamba Yesu akapate kuwa rafiki yetu wa kwanza kuliko kila kitu. Katika jambo jingine ambalo nimeweza kuliangalia hapa asubuhi ya leo, kuna wakati maombi yetu hayajibii kwa sababu hatuombi. Ukiangalia katika Luka 11 mstari wa 9 anasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndio kama nilivyosema katika mstari wa, katika kipengele cha mwanzo cha juu hapa kilivyosema uhusiano wa Mungu, uhusiano wa karibu na Mungu. Usipoomba ukaanza tu kulalamika, mimi niko hivi na shida hii na hii na hii na hii, lakini yule mtu ambaye unatakiwa kuongea naye haumwambii, ambaye anaweza kukusaidia, hatuwezi kupata majibu. Kama fulani ana uwezo wa kukusaidia lakini haujasema, atakaa kimya mpaka aone kwamba unaenda unafuata rafiki yangu na shida hii, naomba nisaidie. Na kama yuko ndani ya uwezo wako anakusaidia. Vivyo hivyo sasa na neno la Mungu tulilosoma hapa, Mungu mwenyewe alituambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Tunapaswa kuomba. Tunapaswa kuomba. Hata ukiangalia katika Yakobo 4:2 inasema hamna kitu kwa kuwa muombi. Kwa hiyo kuna vitu vingine havionekani maishani mwetu, lakini tunafikiria tu kwamba labda Mungu anajua matatizo yetu, Mungu anajua shida zetu, lakini anahitaji sisi tuongee. Sawa, una shida na kuona ndio unaumia, lakini kama hujaongea na mimi nikusaidieje? Ninakusaidiaje? Mungu atusaidie katika mambo yote tunayoyapitia, katika kila kitu tunachokihitaji mbele za Mungu, tunahitajiwa kumuomba, na tunapoomba Mungu anasikia. Amen. Kanuni nyingine ambayo tunaweza kuiangalia ya kuweza kujibiwa maombi yetu ni kuomba katika Roho.
Kuomba katika Roho. Kila wakati unapoomba, tunapaswa kuomba katika Roho. Ukiangalia mstari wa Efeso 6:18 anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Kila wakati, katika sala zote, kila wakati tuombe katika Roho. Na sio tu sio mara moja au leo nikisikia Roho naomba kwa Roho Jumapili tu, unaomba tu kwa Roho wakati unapoona kwamba kuna maombi ya uamsho. Hapana. Kila wakati, Waefeso wanatuambia kwa sala zote, kila wakati mkisali, sali katika Roho na kukesha kwa jambo hilo hilo. Mungu atusaidie. Kama hatujajazwa Roho Mtakatifu, basi asubuhi ya leo tumuombe Roho Mtakatifu atujaze. Umempokea Mungu? Wewe ni mtoto wa Mungu, unamwamini Yesu, I mean, umeokoka. Kujazwa Roho Mtakatifu ni haki yako. Yesu alipoondoka alisema, nawaachia msaidizi, ndiye atakayewafundisha yote. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Kama anatusaidia kuomba, kama tuna mtu ambaye anatusaidia kuomba, tena anasaidia kuomba kusivyoweza kutamkwa. Kwa wakati mwingine tunaweza tukaomba kwa akili za kibinadamu, maneno yakaishia kuongea hapo. Lakini Roho Mtakatifu anatuombea kwa Mungu. Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu akapate kujaa ndani ya maisha yetu ili tuweze kuona majibu ya maombi yetu yanajibiwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jambo jingine, kipengele kingine cha jinsi gani ambacho kinaweza kufanya maombi yetu kujibiwa au yakapata kikwazo ni kusamehe watu, kusamehe watu wanaotukosea. Kama tunashindwa kusamehe watu wale wanaotukosea, hata Mungu hawezi kutusamehe. Kuwa na mahusiano mazuri na ndugu zetu. Tumeona sehemu mbalimbali kwamba kupendana sisi kwa sisi. Tulisoma katika waraka kwanza wa Yohana, anasema tupendane sisi kwa sisi. Lakini pia hapa ukiangalia katika Marko 11:25 anasema, nanyi kila msalipo sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Amen. Kwa kuna jambo la msingi sana hapa tunapaswa kuliangalia, kusamehe wanaotukosea. Saa nyingine tunakuwa shetani anaweka chuki ndani yetu, Mungu mwenyewe anajua, au nimekusamehe lakini sitakusahau. Biblia inasema tusamehe 7 mara 70. Hivi pata picha kama Mungu asingesamehe maovu, angehesabu maovu yetu. Hivi kuna mtu ambaye angeweza kusimama mbele za Mungu? Kama Mungu anayetusamehe makosa ambayo tunafanya kila siku. Maana watakatifu siku zote tunatakaswa, watakatifu kila siku. Anasema hata mtakatifu akianguka mara ngapi? Mara 7, lakini akirudi kuomba msamaha kwa Mungu, Mungu anamsamehe. Je, si zaidi na sisi sana? Kuna mfano mmoja kwenye Biblia, mtu mmoja alisamehewa na bwana wake deni zake. Lakini baada ya kuwa amesamehewa, yeye akamfuata mdeni wake na kumpeleka mahakamani na kumshtaki na kuanza yeye amesamehewa, lakini mdeni wake anamdai kitu kidogo, anamdai kitu kidogo tu. Lakini yeye akariact kwa yule ambaye anayemdai. Baadaye bwana wake alipogundua kwamba huyu ambaye nilimsamehe, huyu mtumwa wangu niliyemsamehe amefanya hivyo kwa mdeni wake, ikabidi ampe adhabu. Vivyo hivyo tunapoomba, Biblia inatuambia mkiwa na neno juu ya mtu samehe. Kila msalipo samehe. Tunaweza kujifunza pia katika mfano mzuri wa Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Utusamehe kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa kuna condition hapo. Ina maana kama hatuwasamehe waliotukosea, Mungu hawezi kutusamehe sisi. Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuangalia kwamba kuna neno zuri sana kwamba tusamehe, wala tusipuuzie. Kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunaweza tukavipuuzia kama hivi, kumbe ndio vinazuia majibu ya maombi yetu, kumbe vinazuia mafanikio yale ambayo tunategemea kutoka kwa Mungu. Mwisho wa siku tutaanza kulaumu Mungu. Mungu atusaidie. Na jambo la mwisho ambalo nimeweza kuliongelea sasa hivi kuhusu kanuni za kujibiwa maombi, tunapaswa kuomba tukiwa na moyo wa shukurani. Kuomba tukiwa na moyo wa shukurani. Tunapoenda mbele za Mungu bila shukurani, maombi yetu hayatasikilizwa. Tukiangalia Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Tumesali, tumeomba, lakini sababu tuna ujasiri kwamba hayo tulioomba Mungu ametujibu, tunabidi tumshukuru Mungu. Tumeomba, tunaamini Mungu, tunamwamini Mungu kwamba alisema tukiamini Mungu haya mambo yataweza kutokea. Lazima tushukuru. Katika pointi zilizosema, Mungu atusaidie. Yeye alituambia tuombe. Kujibiwa ni hakika. Mungu ni halisi. Yesu aliletwa akasema katika Mathayo anasema ameitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu yuko pamoja nasi. Tukimruhusu Yesu akae ndani yetu, hakuna ambalo litakaweza kushindikana kwake. Jumatatu tumeweza kufundishwa kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tunaweza kuona watu wa kanisa la Mungu lilikuwa limekaa pamoja likiomba kwa ajili ya Petro aliyefungwa gerezani. Haya, Petro anagonga, wanaona kama vile huu ni uongo. Kumbe hamna kitu cha kushindikana kwa Mungu kwenye maombi. Tuchunguze mioyo yetu. Je, kuna dhambi za sirini ambazo Mungu peke yake anayezijua? Peke yake Mungu anayezijua. Ndio maana Biblia inasema sio wote wasemao Bwana Bwana atakaorithi ufalme wa Mungu. Tunamuomba, sio tunaenda kwa kunaonekana huyu mama, saa nyingine za kufikiria mbona huyu mtu anaomba lakini Mungu hajibu maombi. Kumbe kuna vitu vya sirini vilivyofichwa. Je, tunampenda huyu Yesu ambaye tunamzungumza? Je, tunaamini ili jina la Yesu kwamba jina la Yesu lina uwezo? Anasema tuombe lolote kwa jina la Yesu Mungu atafanya. Je, tunalitumia jina la Yesu kwenye maombi? Je, tunawapenda wanaotuzunguka au ndo tunaweka picha mbaya? Tunakuwa waombaji lakini hata jirani yako humpendi. Mungu atusaidie. Tutaenda kuomba Mungu, tutaishi maisha ya utakatifu, tutawapenda jirani zetu, tutashika amri za Mungu, tutaomba kwa imani, Tutakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, wala hatutaacha kuomba. Tutaomba katika roho. Tutawasamehe wanaotukosea. Haijalishi ni makosa mangapi ambayo wametenda katika maisha yetu. Haijalishi kama ni kosa gumu kiasi gani. Mimi kuna wakati naangalia, pata picha Paulo, kipindi alikuwa Sauli. Aliweza kuwa anaua watumishi wa Mungu, lakini Mungu alimuokoa na akamsamehe, akawa mtumishi mkubwa. Je, sembuse mimi na wewe yamkini hatujaua, lakini hata kama umeua, Mungu bado anasamehe makosa. Mungu atusaidie zile dhambi za sirini, Roho Mtakatifu azifichue na tuziungame. Biblia iko clear, inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ili kufanikiwa katika majibu ya maombi yetu, tuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Tusiwe na dhamira mbaya kwa tamaa zetu sisi wenyewe. Tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu utayajuaje? Tutayajua kwa kupitia neno la Mungu. Watu wa Mungu, God is real. Mungu anajibu maombi. Pale unapomkaribia, yeye yu karibu sana. Anasema macho ya Bwana waelekea wenye haki na masikio yake husikia maombi yao. Macho ya Bwana waelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao. Kuna condition hapo, kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Roho Mtakatifu atusaidie. Mungu, kwa haya machache ambayo tunaweza kuzungumza asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu akaendelee kutufundisha na tuweze kuona kwamba maisha yetu ya kiroho yakabadilike, na hatimaye tunapoendelea katika mwezi huu wa maombi, haijalishi unagumu kiasi gani, Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwake. Kama tunaweza kuangalia kanuni zote, tuko sawa na Mungu, tuna uhusiano mzuri wa Mungu, tunaomba, tunasoma maneno ya Mungu, tunasali, basi tunayo yale tunayoyaomba. Mungu anaenda kujibu maombi yetu. Twende tunapoenda kuendelea kuombea kanisa la Mungu, tunaenda kuendelea kuombea watakatifu wa Mungu, tunaenda kuomba uamsho katika kanisa, katika moto wa uamsho. Tunahitaji kumwona Mungu na nguvu zake. Tusisikie tu kipindi kile cha kanisa la kwanza, hata vivuli vyao vilikuwa vinaponya watu. Sio kwa wale hawakuwa tofauti. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, aliomba akajibiwa, sisi nasi tutajibiwa. Aliomba Eliya, mvua ikanyesha na mvua haijanyesha, Mungu alimsikia. Yeye ni typical mwanadamu. Basi tumwombe Mungu atusaidie. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa wakati mzuri ambao umekuwa pamoja nasi tukisikia maneno yako. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umetufundisha asubuhi ya leo. Tazama Bwana, wewe uliyesema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Wewe uliyesema Bwana, ombeni nanyi mtapewa. Wewe uliyesema tukutafute maadamu unapatikana. Tunakujua Mungu uko karibu nasi, Mfalme, na unatupenda hata ukaacha enzi yako mbinguni kwa ajili yetu, Mungu. Tazama tuko saa hii Bwana, tukitafuta mapenzi yako.
Tukitafuta kuyajua mapenzi yako ndani ya maisha yetu, e Mfalme amani. Yamkini e Mfalme, tuna madhambi ambayo tumeyaficha, lakini Mungu hatuwezi kukuficha wewe. Wewe unayejua sirini, unajua dhamira zetu, unajua nia zetu. Baba, nakusihi tutakase. Baba, utubadilishe, e Mfalme amani. Badilisha kanisa lako, e Mfalme amani. Tunatubu kwa ajili ya kanisa lako, e Bwana Yesu. Tunatubu sisi wenyewe mmoja mmoja, e Mfalme amani. Baba, tunahitaji kuishi maisha ya kupendeza wewe. Pasipo utakatifu hatuwezi kukuona wewe, Bwana wa majeshi. Baba, endelea kututakasa siku baada ya siku. Roho Mtakatifu ukapate kukaa ndani yetu. Kila tunaposali tukapate kusali katika Roho, tukapate kujaa katika Roho kila wakati tunapoomba. E Bwana Yesu, rima saka raba seke rebo sata rina maseke rebo seka raba shata. Yamkini Mungu tumekuwa tunaenda kinyume na mambo mengi ambayo hayakupendezi wewe, ndio maana majibu yetu yalikuwa hayajibiwi. Yamkini tumekuwa na self, tuna personal, tuna mambo yetu ya binafsi ambayo hayakupendezi wewe. Baba, ni mapenzi yako Mfalme wa amani. Mungu, tupe kuwa na wewe karibu. Jehova, tupe kufahamu wewe zaidi na zaidi. Tutaishi katika kukupendeza wewe, tutaishi katika kusoma neno la Mungu, tutaishi katika kujua wewe, tutaishi katika utakatifu. Rima saka raba sete reba shata rika rama saka rama sete rebo seta rika rama saka rabo sheta. Baba, tunakuamini katika mwezi huu ambao tunaendelea katika maombi, e Mfalme amani, hautatuacha, hautamwacha dada yule, hautamwacha baba yule, hautamwacha kaka yule, Mfalme amani. Tushike mkono. Ulisema siku za mwisho watakatifu wazidi kuwa watakatifu. Bwana, tupe kukuona wewe, tukutafute wewe, tupe kukujua wewe, Mfalme amani. Rema sakarama sheta rika na masete reboshata ukarena masata rabosheta rika rabasata rabaseka. Baba, wewe Mungu, kwako hakuna ya kushindikana Bwana. Wewe unaweza yote, wewe unajua yote. Baba, tunakutafuta Bwana, naamini tutakuona Mfalme amani. Tuna uhakika tutakuona Jehova, tuna uhakika Bwana tutakuona Mfalme amani. Baba, utatutakasa zaidi. Baba, tutaishi na katika mapenzi yako, tutashika amri zako Bwana, tutawapenda ndugu zetu, tutawapenda jirani zetu Bwana, tutakuwa ushuhuda mwema, tutakuwa ushuhuda mwema mbele za Mungu na mbele za wanadamu, sio tu mbele za wanadamu au sio mbele za Mungu tu, bali Mungu kote, mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tutakupenda wewe na tutawapenda ndugu zetu pia. Tutakutafuta wewe Baba, tutaishi maisha ya kupendeza wewe. Ramaseke rebashata rabasaka, na macho yako hayatakuwa mbali nasi sasa na neno lako Baba, utakuwa pamoja nasi ukisikia kilio chetu. Angalia Bwana, enda neno lako ukapate kulitimiza. Remasaka ramaseke robosheta ikaramasata raboshika rabasaka, na ijulikane kwamba Mungu upo, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu uliye karibu. Yamkini kuna mtu yule saa nyingine amekata tamaa akifikiria kwamba Mungu anajibu maombi baadhi baadhi tu, lakini tazama, tumejifunza kanuni hizi. Mfalme amani, hauna upendeleo wewe, hauna upendeleo wewe, hauna upendeleo. Rinamasekerebashekeramasata, tusaidie Jehova ramasiki ya basa. Mungu, utaenda kusikia maombi yetu. Jehova, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako, tunaombea kwa ajili ya watumishi wako, tunaomba kwa ajili ya watakatifu wa dunia nzima. Rikaseterebosheta rabasaka, tunaombea kwa ajili ya uamsho katika taifa letu. Rikaramasata ramaseke ya boseta rikaramasaka raboseka ramasaka rabashata rabosete reboboseka. Na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwako Bwana Yesu, kwamba tukiomba kitu sasa na mapenzi yako, ni mapenzi yako kila mtu Bwana akujue wewe Mfalme amani. Ni mapenzi yako Bwana Mungu akutafute wewe Bwana na haki zako zote. Ni mapenzi yako Bwana tuzishike amri zako. Ramasekerebosekerebabasaka, tunaamini Mungu utatuacha. Ramasekeramashika, angalia kanisa lako Bwana, angalia ndugu yule Bwana Yesu, usimwache Bwana Yesu.
Mpe mwonekano mpya, tupe mwonekano mpya kukufahamu wewe. Yamkini tulikuwa tumeenda tofauti Bwana, tujue kwamba Bwana lazima tuendelee na mapenzi yako. Tujue Bwana lazima tuzishike amri zako. Tujue Bwana uhusiano wetu wa karibu katika kusoma neno, katika kuomba, e mfalme amani, utazi la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, tunakupenda. Amen.